Na waziri wa ujenzi na uchukuzi mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka makandarasi pamoja na wadau wa ujenzi nchini kuhakikisha wanajipanga kutumia fursa zitolewazo na serikali ambayo itatoa kipaumbele kwa makandarasi wazalendo katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali hapa nchini. Amesema zipo fursa nyingi za ndani na nje ya nchi kwa makandarasi na wadau katika sekta ya ujenzi kufuatia nia ya serikali ya awamu ya tano kutaka kuibadili Tanzania kuwa nchi ya viwanda vikiwemo vikubwa, vya kati, vidogo, na hivyo vyema wakajipanga kufuata kutumia fursa hiyo kubwa ili kujijengea uwezo na kujiendeleza kiuchumi. Huyu hapa Dorcas Raymond Mtenga anatupasha zaidi.
Akizungumza kwenye mkutano wa mashauriano wa makandarasi na wadau wa ujenzi jijini Dar es Salaam, Profesa Makame Mbarawa amesema serikali kwa upande wake inajipanga kuanzisha miradi maalum kwa ajili ya kuwajengea uwezo makandarasi wazalendo kama alivyoagiza Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Aidha, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano pamoja na wizara na taasisi zingine zinazotekeleza miradi ya ujenzi itatenga miradi maalum kwa ajili ya kuwajengea uwezo makandarasi wazalendo.
Kwenye sekta ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, kuna sekta za ujenzi wa barabara na madaraja zilikuwepo, lakini sasa hii bajeti imeongezeka. Na kwenye sekta upande wa barabara na madaraja bajeti imeongezeka kulinganisha na mwaka tulio nao, kwa mwakani imeongezeka karibu mara 10 hivi.
Profesa Mbarawa amesema kiasi cha asilimia 46 ya fedha zote za maendeleo sawa na shilingi trilioni 4.6 zimepelekwa kwenye Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa mara ya kwanza kutokea, ikionyesha nia ya dhati ya serikali ya awamu ya tano kutoa kipaumbele kwenye ujenzi wa miundombinu nchini. Mwenyekiti wa Bodi ya Usajili ya Makandarasi CRB, Injinia Consolata Ngimbwa, amesema katika mkutano huo wa siku mbili wamefikia maazimio kadhaa ikiwemo kuiomba serikali kutenga miradi mikubwa maalum kwa ajili ya kukuza uwezo wa makandarasi wazalendo na kwamba makandarasi watakaopewa kazi hizo kuzingatia weledi na maadili kufanikisha malengo ya mradi, na kwa wale watakaokiuka mikataba, bodi ya usajili ya makandarasi wachukulie hatua kali za kisheria.
Bodi ichukue hatua kali kwa wote watakaokiuka mikataba yao. Tatu, ianzishwe sheria itakayowalazimisha makandarasi wa nje kuwashirikisha makandarasi wazalendo katika kutekeleza miradi yote wanayoitekeleza hapa nchini.
Katika mkutano huo uliobeba kauli mbiu isemayo juhudi za makusudi za kukuza uwezo wa makandarasi wazalendo kwa maendeleo ya uchumi endelevu, changamoto na mustakabali wake, Waziri wa Ujenzi Profesa Mbarawa pia alipata fursa ya kutoa vyeti kwa washiriki wa mkutano huo. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Ramos Mtenga wa Channel 10.